Nikamwekea chumbani.
Sawa.
Unajua sisi wengine hapa tuna kalika msemo ketu tunafanya hivi. Yaani kuna ishara yetu fulani tunafanya hivi.
Una neno wewe?
Ah, wewe.
Hello dada.
Yaani Amina, leo nina furaha mwenzio kweli.
Furaha nini hiyo dada? Hebu niambie na mimi nipate kufurahi.
Yaani mwenzio nimepata bahati ya kupata huyo mkaka. Kwanza ananipenda, pia ana hela. Yaani kwake niko peke yangu.
Hongera sana dada, ila kuwa makini, si unajua mapenzi ya siku hizi.
Yaani niko makini kwa hilo sana, lakini pia shemeji yako ni mpole, alafu ni bonge la handsome, yaani ukimwona mwenyewe uta appreciate.
Sawa, hata mimi pia nimemisi sana mchumba wangu. Kwa kuwa nimemaliza chuo, takuwa huru kwake.
Sawa, karibu sana mdogo wangu.
Asante sana dada.
Haya, bye.
Unaonekana una furaha sana. Hebu nieleze, ni kipi kimefanya uwe na furaha kiasi hicho?
Wewe acha tu baby. Najua nikikupa taarifa hizi utafurahi sana. Uwezo, mimi ni mjamzito, hivi punde unaenda kuitwa baba.
Unasemaje?
Eh, na mimba tena miezi 2.
Ndio maana yaani ulipoingia tu nikasikia harufu mbaya kweli. Najua wenyewe wajawazito huwa mnanuka.
Jamani, mbona mimi sisikia harufu yoyote mbaya?
Labda nikwambie kitu kimoja hivi, kuanzia leo usinitambue kwa lolote, na wala sitaki ukanyage kwangu, na mishenyeto yangu ndio itakuwa imeishia hapo. Unanielewa?
Uwezo, mbona sikuelewi? Mi kuambia tu na mimba ndio umebadilika hivyo. Tambua mi nakupenda sana, na wewe ndio utakuja kuwa mume wangu.
Utakuja kuwa mume wangu. Labda nikwambie kitu kimoja usichokitambua, yaani hata dunia nzima wangekufa yani, tukabaki mimi na wewe, wala nisingekuoa. Yaani ni bora mara 100 nikafunga ndoa na soko kuliko mwanamke kichefuchefu kijuso kama wewe.
Yaani Uwezo, hiyo ndio shukrani yako kwangu na mapenzi yote niliyokuonyesha. Tambua utakuja kunikumbuka hata kwa ujinga wangu.
Mbona umeshaanza kunitilia minuksi hapa? Hebu ondoka mbwa mjane.
Uwezo,
Nimesema ondoka.
mpaka nini?
Wewe vipi?
Emi, ondoka. Hebu inuka, inuka. Haya, wasalimie. Wewe toka. Toka hapa. Chenzi kabisa. Hivi hawa wanawake sasa wakoje? Yaani anachukulia mimi akinibebea mimba eti ndio nitamuoa. Eh? Sisi wazee wa mambo yetu tunaga hayo. Yaani ukibeba mimba ndo tumeachana hivyo. Nenda huko angalia mimba babako.
Hebu nieleze shida nini hadi unakuwa katika hali hii? Wewe hata Dasuzi. Nisijui hata niongee vipi.
Ukiwa na maana gani? Hebu nieleze ili nijue nakusaidiaje.
Dasuzi, sijui hata nitamwambia nini baba. Dasuzi, mi ni mjamzito.
Mjamzito? Hebu niambie, hiyo mimba umeibeba lini? Na ni nani huyo alokupa hiyo mimba?
Ni Uwezo dada, na nimejaribu kumpa taarifa hizi, amenikana na kunifukuza kama mbwa.
Jamani, kuna nini hapa? Emi, mbona unalia? Kuna tatizo gani hapa?
Hamna baba, Emi anaumwa tumbo. Ila nishampa dawa.
Uwezo rafiki yangu, kiukweli wewe ni mtu hatari sana, lakini wewe umeamua kucheza na hisia za binti mrembo kama yeye.
Sikiza nakwambia mwanangu Mayongo. Hawa wanawake tumeambiwa sisi ili tuwatumie na ili tu tutimize lengo la Mungu kuumba jinsia mbili tofauti.
Ni kweli rafiki yangu, lakini haimaanishi kuwa uwachezee wasichana wa watu na uwaache. Mimi naona ni bora uwe na msimamo wako, uchague mwanamke mmoja nawe mwanamke wako wa ndoto.
Ah, sikiza nikwambie Mayongo, hawa wanawake hawana jema. Unaweza ukamfanyia kila kitu anachokihitaji. Lakini mwisho wa siku hisia zake akaenda kumpa mtu ambaye asiyejua thamani yake. Lakini kama unaona yeye ana vitu vyako, unaweza kaniambia mimi nikakuachia tu ili utimize unachokiwazia.
Sina maana hiyo kuwa namhitaji yeye, hapana. Usininukuu vibaya rafiki yangu, ila Emi ni mwanamke anayekupenda sana Sema tu wewe bado unakula ujana na unatakiwa uilee mimba ya Emi ili akuletee mtoto akiwa na afya njema.
Oya, mbona ingilia kwenye mambo yangu hivi? Unajua mimi ni demu wangu wangapi?
Kiukweli sifahamu, labda unieleze.
Ah, usichokitambua, Emi ni demu wangu wa 580. Hivyo hana maajabu kuzidi wote niliopita nao.
Unasemaje wewe?
Na sio hawa tu, mpaka nifike Buka.
Dada, mimi tumbo limekuwa linanisumbua mara kwa mara, hata sijui nafanyaje.
Pole sana mdogo wangu, lakini naamini hiyo hali ni ya muda tu. Itakapofikisha miezi 4 hali itakaa sawa kabisa.
Naogopa baba akijua, unafikiri itakuwaje?
Nyie, ni kitu gani kinachoendelea hapa nyumbani?
Hamna baba.
Emi, una tatizo gani?
Hamna kitu baba.
Sio hamna kitu, kila siku umelala unatapika, umelala unatapika. Kwa hiyo unaniona mimi mtoto mdogo, si ndio? Siku zote ukiona nyani amezeeka, ujue amekwepa mishale mingi. Kwa kote wewe unakopita, ilishapita zamani sana. Haya, niambie una tatizo gani?
Mvurugiko tu wa tumbo baba.
Mvurugiko wa tumbo? Unatumia dawa gani? Una UTI? Minyoo? Sasa unaumwa nini? Hata malaria huna. Kinachosababisha utapige mara kwa mara nini? Susan, ndio kwa tatizo gani?
Baba mimi hata sijui, muulize tu yeye mwenyewe.
Mie inaonekana kuna kitu mnanificha hapa nyumbani. Sasa unasema hivi, tunatoka mimi na wewe hapa, mguu mosi mguu pili, hadi hospitalini. Nikikuta ninachokifikiria ndio ulicho nacho na kufukuza hapa nyumbani, uondoke kabisa. Sasa niambie una tatizo gani wambao wewe? Niambie una tatizo gani? Na kumamaza makofi wewe. Ah, niambie una shida gani? Sina kuuliza.
Baba nasema.
Ah, niambie una shida gani?
Baba, nisamehe.
Sasa nikusamehe una tatizo gani? Na kugomola wewe. Kwanza niambie una shida gani?
Nakwambia.
Emi, unanijua vizuri. Unanijua vizuri Emi. Ah, niambie una shida gani?
Baba, Nakwambia mimi hapa ni mjamzito.
niambie una shida gani?